Namnyak is my colleague, anafanya kazi na Mayan na Namnyak, nena na watu wa Mungu, watu wa Mungu tu.
Mm-hmm.
Na I keep on saying ya kwamba neno ambalo litatuinua na litatupatia nguvu, whether kuna challenges ama hakuna challenges, ni neno la Mungu.
Mm-hmm. Or not. Yeah.
Hilo ndilo neno ambalo limebeba power, limebeba moto, limebeba uponyaji, limebeba kila kitu.
Kabisa. Kabisa. Mm-hmm. Suluhisho zote.
Yes, Namnyak, tuambie.
Asubuhi ya leo nakumbushwa kuhusu mtumishi wa Mungu Filipo. The Bible says in Philippians chapter 4, you know all of us know rejoice, again I say rejoice.
And again I say rejoice.
But let's go to verse 6. Be anxious for nothing, but in everything, in by prayer and supplication, with thanksgiving, let your requests be made unto God.
Made. Amen.
With thanksgiving.
Let giving. Hey, na hapo pa Thanksgiving pia na mnya.
Ni vigumu sana kushukuru. Wacha nikwambie hivi.
Hey.
Unaweza kuwa hapo unatafuta sababu haswa ya kumshukuru Mungu. Unaikosa. Maana unaambiwa jana ni watu 57.
I'm telling you.
Unaambiwa waliokufa ni watu idadi hii.
I'm telling you. I'm telling you.
Unajiuliza sasa kuna jambo gani ya kumshukuru Mungu? Kuna mambo makuu. Inatosha tu kwamba Mungu amekupa uhai. Inatosha tu kwamba Mungu ameamua hata kama haya yote yako atakusimamisha na atakupa afya. Hebu hesabu ni watu wangapi ambao labda siku ya leo walijaribu kutafuta jambo la kumshukuru Mungu akakosa. Mimi wanaambia mtu, nitashukuru Mungu hata kama ilikuwa ni kwa sababu Yesu alikuja na tukaokoka tu na ikatoshea hapo. That is safety enough because it means at the end I have a destiny. I'm going to the kingdom of God.
Amen.
That is enough to thank God. Anasema kwa yote tumshukuru Mungu.
Amen.
Kuna ushindi mwingi sana kwa kushukuru. Nitakwambia kile kitu mimi hufanya Eva. Wakati roho yangu iko chini nasikia kabisa ni uchungu. Nashindwa hata wakati, kuna wakati mwingine unajaribu kufungua mdomo wako kuomba, kinywa chako unashindwa.
Unashindwa. Hakuna maneno.
Mimi nimejua siri moja. Wakati huo umeshindwa kitu ya kupitisha kinywa chako, endelea kusema thank you Jesus. Thank you. There is always a miracle in just saying thank you.
Wow.
There is a miracle, there is victory in just saying thank you.
Wow. Wow. Wow.
Try it and you'll see. You'll realize after a few minutes of saying thank you, ndimi.
Wow. Wow.
After a few minutes of saying thank you, and you're like, wow, I can see God in this. You can see God in your thanksgiving.
Wow.
You can see God in your thanksgiving.
Wow. Wow. Man.
Amen.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Amen.